Hii dunia ya West of Kenya pamoja na sisi hapa, maendeleo ilichelewa kwa sababu hatukuwa kwa serikali. Si namna hiyo? Kwa hivyo wale wenzangu wasije hapa wadanganye ati kiti ya mbunge ya Malava iende opposition, na ule seneta mwenzangu Khalwale ambaye ni whip wangu na ni whip ya serikali, hata akikuja Mgugula hapa anakuja na mafuta na gari ya serikali, anaambia nyinyi mwende opposition. Si awaje kwanza gari ya serikali na mafuta kabla aanze kuja kuambia mwende opposition. Ambieni yeye kama anataka kweli watu ya Malava waende opposition, si awache hiyo kiti ya whip. Kwa nini anatembea na mafuta ya serikali na kusema watu waende opposition? Ya pili, Khalwale, si tulikuwa tunatafuta serikali na hawa, na serikali tuko nayo ama hatuna? Sasa msituni yenye anataka kuwapeleka ni wapi? Watu wanaundanga chama ya kufanya kazi gani? Si ni ya kutafuta serikali? Na ukipata serikali unawacha na kwenda msituni. Hiyo ni kuonyesha kichwa yako ni mzuri kidogo. Ama waya, unajua Khalwale ni mtu ya bullfight. Haijulikani kama aligongwa na ndume. Waya ingine ikaanza kuteresa teresa inatoa sigino, haijui kama ni serikali ama ni opposition. Si namna hiyo? Alafu watu wanakuja kuambia nyinyi ati Mheshimiwa Ndaku ati amelete wageni. Sisi ni wageni? Sisi ni majirani. Na jirani hauchagui, unapewa na Mungu. Ama namna gani? So ambieni Governor Trans Nzoia anatembea. Majirani yake ni Wapokot. Sawa sawa. Majirani yake ni watu ya Uganda. Tafadhali ang'ang'ane huko. Awachane na sisi majirani tujipa. Ama namna gani? Hao wamepita kaunti mbili ndio wafike hapa. Sisi tumekuja na mguu na Faruk. Tutafika hapa. Nafika hapa nasikia Faruk ndio alikuwa mchezaji wa mpira hodari kwa hii dunia. Si huyu ni jirani mtu namjua. Kwa hivyo mtapigia Ndaku kura ya mjumbe. Mtapigia kura ya mjumbe Ndaku. Nyinyi mkiona Eugene Wamalwa kuna mahali atawapeleka? Eugene kuna mahali watawapeleka? Kama matumaini yenu mnaweka kwa Eugene, mimi nitakuwa rais kabla ya Eugene. Kama matumaini yenu mmeweka kwa Natembeya, mmepotea. Kwa sababu Natembeya ako na wale watu ya Wamunyoro. Tayari wameanza kuambiwa tukipata serikali chair yetu lazima ikuwe chini kwa 100. Sasa ile ingine imebaki mtagawa namna gani? Si tuunde serikali ya Wakenya wote yenye haina isa, ambaye maendeleo inafika kila mahali. Nyinyi watu ya Malava mnataka maendeleo ama mnataka watu ya fitina? Ya mwisho, siasa ya sasa ya wakati hii ni siasa ya kufanya kwa amani, kuomba kura kwa upole. Vile Mheshimiwa Ndaku ananyenyekea, ndio watu wanafaa kunyenyekea ukiomba nini? Kura.